La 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 la.
Mi naitwa Hemedi Suleiman aka Fernando Papi Carlito Ernesto Armando Ferreira. Yeah, wengi wananiita Chapa Ilale, King of Love, au sio? Mi ni msanii. Nilianza sanaa yangu mwaka 2008 ikiwa kama mshiriki wa mashindano ya Tusker Project Fame, ambayo nilifanikiwa kufika hatua za mwisho kabisa na kuiwakilisha vyema nchi yangu. Then after hapo nikaanza kufanya mziki wangu 2008, 2009 nikaanza kufanya filamu. Kwa hiyo so far nimeweza kumaintain hizo career zangu mbili na mpaka leo ndo ambazo zinanifanya niwepo hapa.
Mimi naitwa Kajala Masanja, ni msanii wa filamu Tanzania na ni mmiliki wa Kajala K Entertainment, Kajala Entertainment. Kampuni yangu ya Kajala Entertainment ina wafanyakazi karibia kama sita, ina wasanii ambao wapo chini ya kwangu, kuna Tausi, kuna Shaboko, na wasanii wengine tunafanya nao kazi ambao sio kwamba tumewasaini moja kwa moja kwa Kajala Entertainment, lakini tunafanya nao kazi. Na mimi na enjoy sana kufanya kazi na Hemed. Yaani unaona movie zangu karibia zote lazima nifanye na Hemed, kwa sababu ni mtu ambaye nikifanya naye kazi na enjoy. Yaani unaweza kufanya kazi na mtu ukawa yani hamuendani, lakini mimi nikifanya kazi na Hemed kwa sababu najua hata kuna sehemu ambayo mimi sijafika ataniambia fanya hivi, tutafanya kitu cha kwa kizuri. Yeah. Ndivyo.
Whatever they say, you're here with me to stay. Oh, my special lady.
Mimi sikuwahi kuwa na ndoto za kuwa mwigizaji hata siku moja. Siku zote tangia nakuwa nilikuwa nataka kuwa mwanamuziki, nilikuwa nataka kuwa mtangazaji. Hivyo ndio vitu ambavyo nilikuwa napenda. Na ilipofika stage wanani approach kufanya filamu, nilikataa kwanza. Wakaniambia no, tumeona vituko vyako Project Fame, nafikiri unaweza. Ndipo nikajaribu, na ni baada ya kunilipa pesa nyingi kwa kipindi hicho na kujaribu ile kazi. Nilifanya na Wakenya na marehemu George Tyson, na nafikiri ilikuwa ni ramani nzuri kwangu kufika hapa nilipo leo. Kwa hiyo inawezekana ikawa movie inaniingizia pesa nyingi kuliko mziki, lakini kuna times ambazo movie hakuna, mziki unanisaidia, kwa sababu show za sasa hivi sio mpaka uitwe. Show sisi wasanii huwa tunaandaa wenyewe, umeshaona? Tunakwenda mikoani, tunakwenda Nairobi, tunakwenda wapi, tunakwenda Burundi huko, tunaingia, tunawapa watu pesa zao za venue, tunaandaa show, tunapata pesa, maisha yanaendelea.
Fun for loving.
Kwanza kuna kitu kimoja ambacho huwa kinasemwa sana, mimi ningependa kukikemea. Wengi wanaongea kwamba tangia Steven Kanumba amefariki, Bongo Movie inashuka na nini. Hiyo sio kweli. Steve ataheshimika kwamba alikuwa ni mtu ambaye anataka kuipeleka sanaa sehemu fulani, na ubora wake umethibitika kwa sababu alikuwa tayari anaanza kwenda kimataifa, na tutamheshimu siku zote kwa hilo, kwa sababu mchango wake ni mkubwa. Lakini kwa kusema kwamba sanaa inashuka, mimi nakataa. Wanaoshusha sanaa ni distributors ambao wanatukandamiza sisi.
Kwa kawaida tu, yani kawaida maisha ya gerezani sio mazuri. Maisha ya gerezani sio mazuri kwa sababu hauna uhuru ya vitu ulivyokuwa unavifanya, unagewa limit, muda wa kulala, unagewa, muda wa kula, mnapangiwa saa ya kula, lakini ukiwa nje unaweza kula muda wote unaojisikia. Kwa hiyo maisha ni magumu.
Mimi kama Hemedi Suleiman, najivunia sana kwa hatua ambayo nimefikia sasa hivi, kwa maana ya kwamba kutoka kwenye uvulana kwenda kwenye wanaume. So mimi niko kwenye mahusiano, nina mchumba anaitwa Momo. Da, nampenda sana baby yani. So inshallah heri, Mungu akipanga mipango yake ikienda poa, mimi nitakuwa mume wa mtu soon. Kwa hiyo mahusiano yangu yako fresh, yani I'm not single yet.
Whatever they say, you're here with me to stay. Oh, my special lady.
Uhusiano wetu uko kawaida tu.
Alafu hiyo kurudi kama zamani, hatuwezi kuwasikiliza watu wanaoshauri labda Instagram au wanaoongea kwamba wanataka sisi turudi kama zamani. Nadhani hiyo kitu itakuja kutokea yenyewe. Yaani Mungu akipanga kwamba yeye anajisikia kuongea na mimi, najisikia kuongea na yeye, tutakutana tutaongea hivyo. Lakini tukisema eti tuwafuatilie watu wanaotushauri au wanaotupush ni kitu ambacho hakiwezekani. Sio kwamba natamani kurudisha milioni 13. Unajua, kwa sababu mimi najua yeye alinisaidia kipindi ambacho mimi nilikuwa nahitaji. Na yani hamna mtu yoyote alitokea kunisaidia kipindi hiko, na kweli yani nashukuru mpaka kesho kutwa kwa sababu alitoa msaada ambao yani siwezi kuusahau hata kama tuna ugomvi kiasi gani. Kwa hiyo sasa yeye kwa sababu alisaidia kwa moyo mmoja, vile akikaa akiongea kwamba najuta kwa nini nilimlipia Kajala, inakuwa inamfutia hata zile baraka ambazo alinifanyia. Ndio hicho. Amna, ni vitu ambavyo vinaumiza kupitia hizo Instagram na watu wanavyoongea. Kwa hiyo unaweza mtu kama binadamu lazima ukae ufikirie chochote. Kilichotuleta ni movie yetu mpya ya Pishu. Movie mpya ya Pishu tumecheza mimi, Hemed, Ashaboko, Senga, Onyango, Tausi. Tumecheza wengi, ni serious comedy ambayo itaanza kuuzwa tarehe 1 mwezi wa 5.
Tumepata baraka za wazazi, nazo nafsi zetu zimeridhia.
Yaani hicho ndio kikubwa kilichotuleta,
Yani mimi nawe
kuwaambia watu waisubirie kwa sababu ni movie nzuri, ni story kali, kila mtu amecheza, ametendea haki simu zake.
kuja kutengana misiwazi, yani mimi
Yeah.
nitakuwa nawe nawe. Baby today.
Awe mzuri, msafi, ananukia, ana roho nzuri. Tukikaa mimi naye tukiongea tunaelewana. Yeah.
On my wedding day. Fun for loving.
Kajala Entertainment ndio iko tayari kwa ajili ya kuipeleka sokoni hiyo kazi. Kwa hiyo kikubwa ni kuambia tu mashabiki kwamba sanaa inakuwa na sasa hivi tuko serious zaidi kutengeneza vitu vizuri kwa lengo la kwamba kidogo kusogea kimataifa na sisi kuweza kujulikana nje ya nchi. Tunajulikana Rwanda, Burundi, Kenya, Kongo, kazi zetu zinafika, lakini nafikiri bado tunahitaji kufanya kazi ya ziada so tuweze kufika hata sehemu zingine ambazo bado hatujafika. Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa 5 hii kazi inatoka.
Mimi nilikuwa nawaambia mashabiki wangu na watu wanaonisikiliza, wanaoniangalia kwamba tarehe 1 mwezi wa 5 movie yetu inatoka ya Pishu. Tunaomba support yao waweze kuinunua, waweze kuiangalia kwa sababu ni story nzuri. Wakitaka kujua mambo yote kuhusiana na Pishu au kujua information zozote, wanifollow kupitia @NewKajala. Wataweza kuuliza maswali, nitawajibu kama wana swali lolote kuhusiana na hiyo movie na nitawajulisha zaidi. Yeah. No, mi natumia only Instagram. Yeah, @NewKajala.
Mi Facebook nilijitoa tangia 2010. Niko Twitter natumia @HemediPhD na niko Instagram natumia @HemediPhD. Yep, that's it. Sina neno mimi na sura yako, sina mpango mimi na pesa zako, ninachotaka ni mapenzi. Bana, inaitwa Hemedi PhD aka Fernando Papi, na unatizama Global TV Online. Holla at your boy. Peace out.
La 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 la